Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina ambalo tunaweza kuokolewa kwalo mataifa yote, na kila mtu mwenye pumzi ya uhai anaweza kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mpendwa, mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu amependa na amekusudia kuwa tuweze kulishare pamoja na tuweze kulitafakari pamoja. Kati ya vitu vitakavyokutambulisha au vinavyomtambulisha mtu kuwa ameokoka, kuna vitu havitakuwa ni vigezo vya kumtambulisha mtu kuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna vitu ambavyo si utambulisho wa mtumishi wa Mungu. Kuna vitu ambavyo si utambulisho wa kuwa mtu huyu ameokoka ama mtu huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa mfano, familia si utambulisho wa kuwa mtu huyu ameokoka. Aina ya dhehebu ama dini ama kuwa chini ya mchungaji fulani si utambulisho wa kuwa mtu huyu ameokoka ama ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kutoka kwenye jamii ya watu fulani, uchumi wa aina fulani si kitambulisho cha kuwa mtu huyu ameokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko vigezo vya kimsingi vinavyomtambulisha mtu kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu ama mtu huyu ameokoka, yuko na Kristo ndani yake. Japo kuna vitu vya nje ambavyo vinatazamwa kwa wepesi zaidi kujua ni aina gani ya dhehebu unaloabudu, ama uko chini ya mchungaji gani, ama uko chini ya baba gani ambaye anakulea kwenye mambo ya kiimani. Ndivyo watu wanavyovichukulia kuwa ni vigezo vya kumruhusu mtu kuhudumu kwenye madhabahu fulani kwa kigezo cha kwamba mtu huyu yu pamoja na sisi katika neema ya Kristo na kweli ya Kristo. Lakini kumbe vitu fulani vya namna hiyo si vigezo ambavyo Yesu anavitumia kuwapima watu kuwa wameokoka ama kuwatazama watu kuwa wameokoka na ni watumishi wake. Likewise, hata watumishi wa Mungu walio smart sana wanavitupilia mbali vigezo hivyo na kuja na vigezo vya Kristo Yesu kuwajua watu waliookoka na watu walio watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu afanyiki mtumishi wa Mungu kwa sababu amesema ni nabii. Mtu afanyiki mtumishi wa Mungu kwa sababu amesema yeye ni mtumishi. Mtu afanyiki mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye amesema ni mwalimu, mchungaji, mtume, mwinjilisti, amesema anayo matendo ya huruma, amesema hatendi dhambi. Hicho si kigezo kinachomfanya mtu kuwa mtumishi wa Mungu ama kuwa mtu aliyeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili mtu awe ameokoka tunamhitaji Yesu ndani yake. Na Yesu akiwa ndani yake, tunajua kwamba yanayoujaza moyo ndiyo yanayotoka mdomoni. Kwa hiyo kama Yesu amejaa ndani ya moyo wa mtu, kitakachotoka mdomoni atakuwa ni Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uzinzi umejaa ndani ya mtu, kitakachotoka nje ni uzinzi. Kama ushetani utakuwa umejaa na uovu umejaa na fitina imejaa na husuda imejaa ndani ya moyo wa mtu, kitakachotoka ni hayo hayo yaliyoujaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza kuwa chini ya mchungaji aliye smart sana kiroho, lakini huyu mtu kwa sababu kuna vitu vingine anavitafuna akiwa nje ya mazingira aliko mchungaji wake, vinaweza vikaujaza moyo wake na vikasababisha kutoka kitu kilicho kiovu. Ama mtu anaweza akawa chini ya dhehebu zuri sana ambalo neno la Mungu kwa kweli linafundishwa kiasi cha kutosha na kiasi cha kufaha sana, lakini kwa sababu huyu mtu anaenda kula vyakula vingine nje vya kiovu, vinaweza vikaujaza moyo wake na kitakachotoka ndani yake kikawa ni kitu kiovu. Kwa hiyo huyu mtu hatuwezi tukampima kwa sababu ya mchungaji anayemchunga, ama hatuwezi tukampima kwa sababu ya dhehebu ambalo anaenda kuabudu, kwa sababu mchungaji anaweza kuchunga kondoo na mbuzi. Kwa hiyo mtu anaweza akawa bado yuko chini ya mchungaji fulani, ila hajawa kondoo, bado ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawezi kuwa ameokoka bado akiwa mbuzi, kwa sababu aliyeokoka anahamishwa mazingira na kuwa kondoo. Haleluya. Mchungaji anaweza kuwa na wachunga watu ambao ni waovu na anawachunga watu ambao ni watenda haki wa Kristo. Lakini wale waovu, nia ya Kristo ni kwamba wachungwe mpaka wawe watenda haki wa Kristo. Kwa hiyo wakiwa bado ni waovu, hatuwezi tukawajaji kuwa ni watumishi wa Mungu ama ni watu waliookoka kwa sababu ya kuwa chini ya mchungaji aliyeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazungumza na wanafunzi wake jambo la msingi mno kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 43, 44, 45. Anazungumza nao kitu cha msingi sana ambacho kila mmoja katika nyakati hizi aliye chini ya mchungaji fulani au anayesali katika dhehebu fulani, akikitazama kwa macho mapevu ya rohoni, anaweza kuelewa judgment zangu nizipeleke kwenye misingi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watumishi wa Mungu wengi wanaokosa nafasi za kuhudumu kwenye madhabahu za kimungu kwa sababu waliowekwa kwenye hizo madhabahu kama waangalizi wa madhabahu, kama watunzaji wa madhabahu, wamevipima vitu vya nje, wameshindwa kupima vitu vya kiroho ambavyo Yesu mwenyewe pia anavipima. Wamewanyima nafasi za kuhudumu watu waliostahili kuhudumu, na wamewakabidhi nafasi za kuhudumu watu ambao hawakustahili kuhudumu katika nyakati hizo ambazo Kristo amezikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mwenyewe Yesu, Luka sura ya 6 43, Luka ameandika maneno ya Yesu haya aliyoyasema alipokuwa anawafundisha mitume wake baada ya wale wanafunzi wake wala aliowafanya kuwa mitume mbele ya makutano wengi. Yesu anaanza kuwafundisha miondoko atakayokuwa nayo, vitu gani ambavyo vitakuwa ni judgment za kiroho kwenye maisha yao. Haleluya. Mstari wa 43 Yesu anasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Mti unatambulikana kuwa ni mzuri ama kuwa ni mbaya kwa matunda yake. Mtu anatambulikana kuwa ameokoka ama ni mtumishi wa Mungu kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti mbaya ukipandwa kwenye udongo mzuri, matunda yatakayoachiliwa ni mabaya vile vile. Lakini mti ambao ni mzuri, hata ukipandwa kwenye udongo ulio mbaya ama udongo ulio mzuri, matunda yatakayoachiliwa na mti ule ni mazuri vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kujajiwa kama mtumishi wa Mungu hajajiwi kulingana na udongo, anajajiwa kulingana na matunda.
Ili tuweze kupata vitu vya kupima ndani ya mtu aliyeokoka, ndani ya mtu mwenye Kristo, lazima tuangalie matunda yake mtu huyo, ila tuangalie aina ya udongo aliyopandwa mtu huyo. Udongo unaweza ukawa ni dhehebu lake, ama udongo unaweza ukawa ni fundisho alilopewa na mchungaji wake. Lakini ule mti kama ni mzuri, una uwezo wa kuchambua kwamba huu udongo usinifanye nikazalisha matunda mabaya. Haleluya! Kwa hivi vitu sio patapotea, hivi ni vitu vya uhakika kabisa katika Kristo Yesu. Na watu wa rohoni wakilitambua jambo hili na kanisa likitambua jambo hili, litasimama vizuri mno. Lakini ni kwamba jambo hili la msingi ambalo Yesu mwenyewe analitumia kupima vitu vya kwamba mimi nataka nipime matokeo, nipime matunda ya mtu ndo nijue kwamba hichi ni kitu kizuri na hichi ni kitu kibaya. Watu wanavitupilia mbali, alafu wanapima aina za udongo ndio wanaweza kutupilia aina ya matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyemla Kristo, aliyeinywa damu ya Kristo, katika vitu anavyoviachilia aachilii uovu, wala aachilie elimu ya kuzimu, anaachilia elimu ya ufalme wa Mungu. Aliyemla Kristo na aliyeinywa damu ya Kristo, anachokiachilia si elimu ya uovu wala ya kuzimu, ila ni elimu ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikapimwa ni elimu mtu huyo anayeachilia. Unaweza kujua ni mtumishi wa shetani ama ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuluke chapu tuingie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tunaona shetani anamwingia nyoka. Anapomwingia nyoka, ina maana ndani ya nyoka yumo shetani, ndani ya moyo wa nyoka yumo shetani. Shetani anamsemesha nyoka. Nyoka anazungumza na Eva, anamwambia ati Mungu aliwaambia msile matunda ya miti yote ya bustani. Eva anasema hapana, Mungu alituambia tusile matunda ya mti wa katikati wa bustani. Nyoka anamwambia la, Mungu anajua kuwa mkila matunda ya mti wa katikati ya bustani mtafanana naye mkiyajua mema na mabaya, kwa hiyo hamtakufa mkila matunda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona shetani aliyeko ndani ya nyoka, moyo uliojaa maovu, moyo uliojaa hila, moyo uliojaa husuda, moyo uliojaa fitina, ndicho kitu kinachozaliwa kwa sauti katika kinywa cha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuluke chapu tuingie kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho tunamuona Yusufu ameuzwa na ndugu zake, na Yusufu anaishi kwenye nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa anakuja kumshawishi Yusufu ili aweze kuzini naye. Yusufu anamtupilia mbali kwa kusema, ninawezaje kufanya uovu huu nimkose Mungu? Na ndani yangu ninajua yuko Mungu, ndani yangu ninajua liko neno la Kristo, ninaweza nikafundishaje fundisho hili nimkose Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Matunda haya yanaweza yakazaliwaje? Matunda haya yanaweza yakatokeaje kwangu na wakati ndani yangu liko neno la Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini atafutwe mtu atakayetetea aina ya dhehebu lako? Kwa nini? Kwa nini asitafute mtu atakayetetea neno la Kristo? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini atafute mtu ambaye atasema vitu fulani na vitu fulani ataviacha vinavyohusu maisha yako? Kwa nini? Kwa nini asitafute mtu atakayesema vitu vya Kristo vinavyoyahusu maisha yako? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameharibiwa ndio kwa sababu ya mafundisho ya watu fulani, ninalielewa. Lakini kitu cha msingi cha kupima ndani ya mtu ni kwamba anacheua vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kusoma hapa kwenye kitabu cha Luka. Tulichepuka kidogo sana, tugusie huko Mwanzo sura ya 3, tugusie habari za Yusufu pia, lakini sasa turudi kwenye content Kristo Yesu aliyoibeba kuwapachika wanafunzi wake ikae mioyoni mwao na waelewe. Mstari wa 45 anasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Haleluya, haleluya. Mstari wa 45 anasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hapa kuna vitu ambavyo haviwezi vikampima mtu kuwa ni mwema. Mavazi mtu aliyoyavaa si kipimo halisi cha kuwa huyu mtu ni mwema, kwa sababu sheria ya nchi au sheria ya tamaduni yake inaweza kuwa imempa vigezo vya mavazi yatakayoruhusiwa kutembea nayo, ama dini yake inaweza kuamuru ni mavazi ya jinsi gani yavaliwe na mwanamke na ni mavazi ya jinsi gani yavaliwe na mwanamume. Kwa hiyo anaweza asiwe ni kigezo cha kupima wema wa mtu au cha kupima kuwa huyu mtu anaachilia neno la Mungu. Dhehebu linaweza lisiwe ni kigezo, kwa sababu lisinge kuwepo angekuwa kwenye dhehebu jingine pia. Alafu wakati mwingine Yesu hakuwa kwenye hilo dhehebu, lakini Yesu vile vile ni mwema. Kwa hiyo Yesu kama hakupimwa kwa kigezo cha hilo dhehebu, pia mtu ambaye ana Yesu haruhusiwi kupimwa kwa kigezo cha hilo dhehebu. Kama Yesu hakupimwa chini ya mchungaji huyo, pia mtu mwenye Yesu si lazima akapimwa chini ya mchungaji huyo ili kujulikana kuwa ni mtu wa Mungu au mtu wa shetani. Si kigezo. Kwa sababu pia wanafunzi waliokuwa chini ya shetani, wanafunzi waliokuwa chini ya Yesu walikuwa na shetani kwenye nyakati nyingine. Ndio tunamuona Yesu anapokuwa anazungumza habari za kwamba mimi ninaenda kukabili mateso na maumivu makali, kutemewa mate na kupigwa mijeledi na watu watanisema maneno mabaya. Petro anainuka anasema la, anamkemea Yesu, anasema haya hayatakupata. Yesu anasema rudi nyuma ewe shetani. Anamwambia nani? Petro. Haleluya. Lakini pia tunamwona Yuda. Shetani anamwingia Yuda. Yuda anakuwa na ujasiri wa kumsaliti Yesu na kumuuza Yesu kwa Wayahudi na kumuuza Yesu kwa wakuu wa makuhani wakina Anasi na Kayafa na baraza la makuhani na baraza la wazee, ili wakamshutumu kwa ushuhuda wa uongo, ili wamwangamize Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Yuda anamuuza Yesu, ila alikuwa yuko chini siku zote ya fundisho la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye imani yule aliyelisikia neno la Kristo akalichanganya na imani likazalisha kuamini ndani yake.
Ila aliyesikia tu. Ndo Yesu akatumia ule mfano wa mpanzi. Anakuambia alitokea mpanzi akitembea katika shamba. Mbegu nyingine zilidondoka njiani, mbegu nyingine zikadondoka katika udongo ambao ulikuwa na mwamba karibu sana. Mbegu nyingine zikadondoka penye miiba, mbegu nyingine zikadondoka penye udongo mzuri. Mbegu zilizodondoka njiani, akasema ni wale watu ambao ulisikia neno, alafu baada ya muda mfupi mwovu anakuja analinyofoa, analichukua. Hao watu hawawezi wakaimalika, hawawezi wakakuwa na kustawi. Mbegu zilizodondoka katika udongo ambao una kina kifupi na zimedondoka kwenye miamba ambazo jua lilipozuka lizinyausha, na kwa sababu hazina mizizi zikanyauka na kufa kabisa. Ni watu ambao ulisikia neno wakalipokea kwa shangwe kubwa, lakini kwa sababu hawana mizizi, hilo neno linanyauka ndani yao na linaondoka. Na mbegu zilizodondoka katika udongo ambao ni sehemu ya miiba, wanalipokea neno kwa shangwe, lakini miiba ile ni yale masumbuko ya ulimwengu yanayoibuka kwenye maisha yao. Naenda kuoa, naenda kwenye biashara, naenda kwenye uchumi, mimi siwezi kuja, naenda kuangalia mifugo yangu. Wakashindwa kuzalisha matunda. Na lile neno lilodondoka katika udongo mzuri ni wale watu ambao wanalipokea neno na wanalichanganya na imani, na mmoja anazaa watu 60 kwa Kristo Yesu, na mwingine anazaa 30, na mwingine anazaa 100. Hiyo ni mifano. Kuna mtu anazaa 1000, kuna mtu anazaa milioni, kuna mtu anazaa watu wengi kwa Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya msingi sana vya kupima. Kuna vitu vya msingi sana vya kupima. Ni matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanadamu wamevichukulia kuwa vigezo ambavyo kikawaida si vigezo vya kumpima mtu kuwa ni mtumishi wa Mungu au atakuwa na fundisho zuri. Ili ujue kwamba huyu mtu ana fundisho zuri, usiangalie mchungaji aliyeko juu yake, wala usiangalie aina ya dhehebu, ila mtafute mtu huyo na umuulize jambo kuhusu Kristo. Kama Yesu Kristo angepimwa kwa vigezo hivyo, kama Yesu Kristo angepimwa kwa vigezo hivyo, na wewe asingekuokoa, wewe mwenyewe asingekuokoa. Kwa sababu waliompima kwa vigezo hivyo, Yesu alipokuwa akiachilia mafundisho ya neno la Mungu, akiachilia siri za ufalme, watu wana be surprised, wanasema huyu hatumfahamu, si mtoto wa fundi seremala, si hatuwafahamu dada zake huyu mtu, hatufahamu kuwa ni uzao wa Daudi mtu huyu, amewezaje kuwa na hekima kubwa namna hii? Yesu anawaambia nabii hataweza kukubalika katika nchi yake siku zote. Kwa sababu gani? Kuna vitu mnavyovitazama na si vigezo vya kumpima mtu huyu kama ni mtu wa Mungu. Hivi wewe Yesu ungemtazama pia kwamba ni mwana wa seremala, ungemtazama Yesu kama Wayahudi na makuhani walivyomtazama, angekuokoa wewe? Angekuokoa? Angekuokoa? Ungempa nafasi ya kuhudumu kwenye maisha yako, angehudumia hilo jambo lako. Ungempa nafasi ya kukuponya ugonjwa wako kweli? Kama ungelipima hilo, kama ungelipima hilo. Wayahudi wanamuona Yesu kama ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Hivi na wewe ungelitumia hilo kulipima kwa Yesu, ungemwita ni Bwana wako leo? Ungemwita ni Mwokozi wako leo? Mungu atusaidie sana. Mungu aturehemu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu chukulia vipimo. Yesu ungempa nafasi wewe ya kukuhudumia, ya kukufundisha jambo? Kama ungetumia hivyo vigezo vya kiuchumi, hakuwa na fedha Yesu, hakuwa tajiri Yesu, hakuwa na gari.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumia vigezo sahihi ambavyo Yesu anavitumia. Sikiliza fundisho mtu analofundisha, alafu ndo ujue huyu mtu ni wa Kristo au huyu mtu si wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea wakati mwingine ambao Mungu atakusudia tuendelee na fundisho hili. Lakini lazima kanisa livuke. Lazima kanisa lipone. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu uliwaficha hekima hii watu wenye vyeo, ukawafunulia hekima hii watoto wadogo. Walio wenye nguvu uliwaficha hekima hii, ukawafunulia wanyonge hekima hii. Ninakushukuru sana Mungu kwa sababu ya mafuta haya unayoyaachilia kila siku kwa watu na kwangu pia. Yako mengi ya kujifunza kwa Kristo Yesu, kama tukiendelea kumfanya kuwa kielelezo chetu na kusoma habari zake na mafundisho yake vya kutosha, itatusaidia tujue namna ya kumkaribia Kristo Yesu ili tuweze kuwa na ulinganifu. Kuna vitu vingi sana tunashindwa kuvifanya. Kuna miujiza mingi sana inashindwa kufanyika. Kuna uweza mwingi sana wa Mungu unashindwa kudhihirika kwa sababu tumempima viwango visivyo sahihi Kristo Yesu kwenye maisha yetu. Lakini tukimpima viwango vile vile na tukawaona watu wake Kristo kwa jinsi yeye anavyowatazama kwa jicho pevu la rohoni, basi tutaweza kufanya mambo makuu na ya ajabu. E Bwana, achilia roho hii ya kupima vitu sawasawa na Kristo, ya kuwapima watumishi sawasawa na Kristo, ya kumpima mtu aliyeokoka sawasawa na Kristo, nayo itatuvusha zaidi na kutupeleka katika viwango vya juu zaidi. Ndio unyenyekevu ambao Mungu unausema ya kwamba wewe unawapenda wanyenyekevu na kuwapinga wenye kiburi, wasiotaka kujifunza kwa Kristo. E Mungu, jina lako liinuliwe na sisi tushuke ili tukajifunze kwako zaidi na zaidi. Baraka hizi e Bwana zikawafunukie kila wanaolipenda neno la Kristo nyakati zote na majira yote. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafuta haya na kwa ajili ya fundisho hili. Libarikiwe jina lako siku zote za maisha yangu na maisha ya kila mmoja mmoja aliyelipokea neno hili. Amen.